Na kina mama kutoka familia zisizojiweza katika kijiji cha Kapserton, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, wamepewa msaada wa ng'ombe kutoka kwa kikundi cha vijana cha Roriat kama njia moja ya kuwakumbuka msimu huu wa Krismasi. Kina mama hawa ambao hawajawahi kumiliki ng'ombe walipokezwa ng'ombe wa maziwa ili kuwasaidia kujikimu kimaisha. Kikundi cha Roriat kinajumuisha vijana wa mashinani ambao waliungana ili kuinua familia mbalimbali kupitia kilimo na ufugaji.
Tisia asante group ya Roriat amenipatia hiyo Roriat. Sasa nitaenda kufaulu kwa watoto yangu kwa sababu sikukuwa na chochote. Sasa nimefaulu, nimesema asante. Mungu abariki hiyo.
Nashukuru kikundi ya Roriat sababu wametusaidia. Kwa hakika nitaenda fanya bidii ili niweze kuongeza ng'ombe niliyokuwa naye na iweze pia kunisaidia kulea familia yangu. Wacha Mungu awasaidie kikundi ya Roriat.
Today, as we came to Honorable Cynthia's home to present heifers to members, at the same time donating the same heifers to community that we had identified. I'm so happy also because apart from the professional that we have, we chose to do agriculture. This tells us that farming is everything. And one of the encouragement things that has been encouraging us since we started this group, anytime you are at home, whenever you have something in your farm, you feel motivated.
Today is a momentous day for this particular group. It is a day that we feel that we are headed to where we want to go. We have been able to gift 4 members from 2 constituencies, each a heifer. And surprisingly, and it's not like it was planned, it actually became women. Women who did not have a heifer at home and women who actually are looking forward to taking care of the heifer and will be able to feed their families going forward.